Mwenyekiti wa vyama vya wafanyakazi Zanzibar, Faridu Ali Hamadi, wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi hao kwenye hafla ya utoaji wa zawadi kwa wafanyakazi bora iliyofanyika katika ukumbi wa kiwanja cha ndege Mfikiwa, amesema umoja ndio njia pekee itakayowasaidia kutimiza wajibu wao wa kazi. Hivyo amewataka kuendeleza umoja wao kwa kujiunga katika vyama vya wafanyakazi ili kuwa na sauti ya pamoja itakayowapelekea kufikia malengo waliyojiwekea.
Kwa maana hiyo, swala la umoja ni swala la muhimu sana, hasa kwa sisi wanyonge. Serikali imetengeneza sheria ya haki ya mfanyakazi na haki ya mwajiri. Kila mmoja ana haki yake. Mfanyakazi anataka na wajibike kwenye majukumu yake, lakini na mwajiri vile vile ajue kama huyo ana haki zake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza jamani, tuwe na umoja, na umoja wenyewe kuhusu swala la hiki chama chetu, kwa sababu sauti itakuwa moja, na kwa yale ambayo tunahitaji tutafikia pahala pazuri.
Naye kaimu meneja wa kiwanja cha ndege Pemba, ndugu Ali Suleiman, amewaasa wafanyakazi hao kuwa na upendo miongoni mwao kwa kuweza kutimiza majukumu yao ya kazi.
Kwa hivyo nasema neno hili kumaanisha kwamba tuwe na mashirikiano pamoja na mapenzi ya dhati ndani yetu. Kwa hivyo hapa tukidumisha haya, ndio pale ambapo tutapata yale mafanikio ambayo yanatarajiwa.
Marisala wafanyakazi hao Asha Saidi Hamisi amesema wanaipongeza mamlaka kwa hatua mbalimbali zinazochukua juu ya wafanyakazi wake, ikiwemo suala la upimaji wa afya pamoja na kuwapatia bima ya afya.
Na vile vile kuwafanyia uchunguzi wa afya zao pale wanapokaribia kustaafu, ili iweze kuwasaidia kwa wale ambao watakuwa wameathirika kutokana na mazingira yao ya kazi. Kuwepo na uwiano wa utoaji wa mafunzo kwa wafanyakazi wanaostaafu.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.